Red Eyes, kitaalamu ukijulikana kama viral conjunctivitis, ni ugonjwa unaoshambulia ngozi ya juu ya goroli ya jicho kama anavyoeleza daktari bingwa wa macho Jovin Sagale.
Chanzo kikuu cha ugonjwa huu huwa ni maambukizi ya kirusi, na kirusi hicho kinaitwa adenovirus. Hasa kirusi hiki huwa kinafika katika eneo la jicho kwa njia kuu mbili. Kuna njia ya moja kwa moja, yani maambukizi toka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ndio tunaita maambukizi ya moja kwa moja. Kwa mfano mtu mmoja akiwa ameambukizwa na kirusi huyu kwenye macho, dalili mojawapo ambayo huwa ni kubwa kwa watu wengi huwa ni mwasho. Kwa hiyo mtu anapojikuna, vile virusi vinahamia toka kwenye macho au kwenye machozi kwenda kwenye mikono ya mtu huyu. Na kwa bahati mbaya sana akija akashikana mikono na mtu mwingine, vile virusi vinasambaa toka kwa mtu mmoja kwenda kwenye mikono ya mtu mwingine.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mikoa 17 hapa Tanzania imeripoti visa vya maelfu ya wagonjwa wa Red Eyes. Saranga Jua Kali amepata maambukizi ya ugonjwa huu. Hata hivyo, anasema hana mpango wa kwenda hospitali, lakini amesikia tiba za ugonjwa huo kupitia kwa rafiki yake.
Watu wengi wanajitibu kwa kutumia maji ya chumvi ambayo yanachemshwa kidogo, afu zena ananawa yale maji na mengine kidogo yanaingia kwenye maji. Kuna wengine wanasema wanatumia sabuni, ananawa na ile sabuni ya kipande ya kawaida. Akinawa nawa pale at least naye anajisikia vizuri, labda baada ya siku 3 4 anajisikia poa.
Maelezo haya ni taswira ya sehemu kubwa ya watu wanaopata ugonjwa huu kutumia njia tofauti za kujitibu bila kupata ushauri wa wataalamu wa afya.
Kwa hiyo kuna jamaa tu kaniambia, oya, huo ugonjwa mimi nimepona kwa kutumia spiriti, lakini spiriti ninayoitumia mimi ni ya konyagi. Nikamuuliza umeifanyaje hiyo konyagi? Mimi nimenunua tu nimenawa. Kaambia basi easy tu, kwani 2000 kitu gani? Nimeenda nikachukua konyagi yangu nikanawa kawaida. Namshukuru Mungu mpaka dakika hii kidogo ndio bado jicho moja hili ndio hivyo, lakini fresh.
Kwa mimi tiba maalum sijasikia, ila kila mtu na tiba yake. Mwingine maji ya chumvi, mwingine maji ya bahari, mwingine kama unavyosema maziwa. Hata mimi niliwahi kupata nikatumia maji ya bahari nimepona.
Kwa mujibu wa daktari wa macho Jovin Sagale, tiba za namna hii hazishauriwi na wataalamu wa afya kwani huweza kusababisha madhara zaidi kwenye macho.
Kwamba ugonjwa unakuwa unaambatana na kuchachamaa, na kuchachamaa hasa kunakuwa kwenye ngozi ya jicho. Kwa hiyo ngozi tayari imechachamaa, na wakati mwingine kunakuwa kuna uvimbe, kuna maeneo inakuwa na michubuko michubuko. Hasa unapozidi kuongeza chumvi katika maeneo hayo, unazidi kuongeza kama majeraha hivi kwenye macho. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanatumia tiba hii, tulikuwa tunashauri kwamba kutokutumia. Kuhusu matumizi ya maji yenye vitunguu swaumu pia tumekuwa tukisisitiza watu kutofuata kitu hicho. Likewise kuhusu matumizi labda ya wengine wanatumia hata mkojo wakiamini kwamba unajaribu kutibu. Lakini vyote hivi vinaweza vikawa vina element ya kutunza hali fulani ya wadudu.
Mara nyingi ugonjwa huu huisha wenyewe, anaeleza Dr. Sagale. Hata hivyo, mgonjwa atachunguzwa ili kuona kama inahitajika matibabu ya dalili za ugonjwa huu na kushauriwa nini cha kufanya. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanaendelea kusisitiza wananchi kuzingatia kanuni za usafi ikiwemo kuosha mikono mara kwa mara kwa maji safi na sabuni, lakini utaratibu wa kupeana mikono ni vyema wakati huu ukasitishwa, kwani maambukizi ya ugonjwa huu wa macho mekundu ama red eyes unaambukizwa zaidi kwa njia hizo za kupeana mikono. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.